Riwaya ya Imamu Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Imamu Ali ibn Abi Talib anasema, yati zamanu ala ummati la ya'rifuna alulama illa bithawbin hasan, kwamba itafikia wakati watu watakuwa hawawafahamu maulamaa na wasomi na mashekhe. Tunaposema neno ulama tunakusudia maustadhi, mashekhe, wanazuoni, japokuwa level zinatofautiana. Kwamba itafikia kipindi, Imamu Ali anatabiri mambo hayo ya mustakbal, na hii ni moja katika fadhila za Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib, kwamba itafika kipindi watu watakuwa hawawezi kumjua kwamba huyu ni msomi, huyu ni shekhe, isipokuwa kwa kuangalia kivazi tu. Lakini vile vile nataka niweke nukta ya kukazia, si kwa maana Amirul Mu'minin anazuia kwamba kivazi kisivaliwe, la, hapana, hilo naomba likae katika kichwa chako. Vile vile al-Imamu anaendelea anasema, wala yaarifuna alqur'ana illa bisautin hasan, na wala hawaijui Qur'an, yani watu hawaitambui wala hawaijui Qur'an isipokuwa kwa sauti nzuri. Yani kwa maana kwamba watu watakuwa sasa Qur'ani hata kama itasemwa, itaongelewa katika mauidha mbalimbali, itakuwa na mafundisho mbalimbali, watu hawawezi wakaifahamu. Lakini atakapotoka mtu akasoma Qur'ani ile kwa tajwidi mzuri, basi watu ndio watamuelewa kwamba yule bwana anasoma Qur'ani. Kwa hiyo ina maana nyingine, kwa kinyume chake, tutaelekea zaidi kuisikiliza Qur'ani kwa sauti nzuri tu. Lakini hatuna maana vile vile, wala al-Imamu Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib hana maana kwamba Qur'ani isisomwe kwa sauti nzuri, kwa sababu Qur'ani yenyewe inatuhamasisha sisi tuisome Qur'ani vizuri. Waratilil Qur'ana tartila, na muisome Qur'ani kwa kuipendezesha kwa sauti mzuri. Amirul Mu'minin anaendelea kusema maneno haya katika riwaya yake, wala yaabuduna Allaha illa bishahri Ramadhana, na itafikia wakati sasa watu watakuwa hawamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ila isipokuwa itakapofika mwezi wa Ramadhani tu. Yani kana kwamba ibada yote ipo ndani ya Ramadhani tu. Katika maisha yetu mengine ya kawaida hakuna Ramadhani, hakuna ibada, Mwenyezi Mungu haabudiwi.